Tenda mema mpendwa, tendea watu mema, usidharau watu, ishi na watu vizuri, tumikia Bwana na moyo mmoja. Haleluya, haleluya. Mimi hupenda kuanza ujumbe namna hii na siendelei sana. Nataka na wewe usome hapo mahali uje utufundishe na ufunuo zaidi ya hapo. Ninaambiwa na Roho niachie hapo, kwa hiyo niende kwa mambo mengine. Haleluya, haleluya. Kama umenielewa, umenielewa. Tenda wema na wema wako utakufuata siku zote, hakuna siku wema utakuacha. Haleluya. Hatuwezi kwenda magotini siku zote tukiliita jina la Bwana bure. Haleluya. Lazima Bwana ataangalia maisha yetu na kutuinua katika viwango vya juu. Haleluya. Bwana ukienda magotini kwa ajili yake hakuachi. Hebu nisomee Zaburi ya 52 mstari wa 4. Maombi yetu ni yafike kwa Bwana. Tunapomuomba Bwana hatumuombi bure, tunamuomba ili akatende jambo katika maisha yetu. Unakuta katika siku za hivi sasa, unaona mimi na wewe vile tuko namna hii, sisi ni watumishi wa Mungu, si ni sawa? Na ukikolea roho wa Mungu kweli kweli, unajua hizi shida ama matatizo inafaa iende na umri, si ni sawa? Ikiwa una umri mzuri katika Kristo, kuna mambo mengine haitakuwa shida yako, si ni sawa? Unakuta saa hii unakutana na mtu pale nje yuko na miaka 50 na ukimuomba shilingi 50 hana hata 50, anatoa mfuko mpaka anautoa nje na anasema walahi sina, yani hana kwe. Lakini sisi wateule shida zetu zisiwe hivyo. Shida yetu mimi na wewe kama wateule tukifika miaka 50 na shida ni kwamba gari yako haina mafuta. Hiyo ndio shida yako uko nayo. Pikipiki yako haina mafuta, baskili yako haina breki. Yaani uko mbali ndani ya Roho na ndani ya Kristo kuna vitu si shida ya. Haleluya. Ukikutana na mimi na naambia Ongoro bana, gari yangu pale mafuta imeisha. Hiyo ndio shida yako, lakini kula sio kitu. Haleluya. Sasa tukiwa na Kristo hizo ndio zitakuwa shida zetu, maana tutainuliwa. Haleluya. Tutainuliwa, kuna mambo hayatasumbua akili zetu. Pengine kama pengine shida yako pengine ni shida ambayo ni kawaida tu, unaenda pale airport ukirudi tukutana unaambia Ongoro, I miss my flight. Hiyo ndio shida, umekosa flight. I miss my, yani shida yako ni kukosa ndege ya kukupeleka Nairobi. Hivyo ndivyo wateule wanapaswa kuwa. Haleluya. Ninawatia moyo wapendwa, sisi sio masikini. Haleluya. Sisi sio masikini. Mama Pastor, vumilia kwa basi, lakini uta miss flight siku moja. Vumilia tu kwa basi. Kwa sasa kaa tu kwa basi. Uta miss flight siku moja. Haleluya. Ndivyo hivyo mama, tuna imani kwamba atarudi akiniambia I missed my flight. Yaani hiyo ndio shida yetu ndani ya hiyo. Haleluya! Haleluya! Hatupigi magoti tukimuomba Kristo bure. Ni lazima Kristo aangalie maisha yetu. Haleluya. Hatukuzaliwa maskini bwana. Haleluya. Tusijifanye maskini na baba yetu ni mfalme. Kama hukupewa ni sawa, ni neema yako. Mungu hakutaka akupe kwa sababu zake mwenyewe. Haleluya. Lakini ukifika miaka 50, wapendwa wazee na wamama, shida yako ni kwamba gari yako haina mafuta. Hiyo ndiyo shida. Hauongei mambo ya kwamba sina unga. Wewe shida yako ni kwamba gari yangu iko pale, mzee Mramba tuktuk yangu iko pale lakini mafuta haku. Hiyo ndio shida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kwa parking sasa. Tunaenda kwa parking. Mimi nitapaki hata viatu vyangu kwanza kabla ninunue gari. Nitapaki viatu kwanza nikiondoka nivae. Haleluya. Haya, twende mtumishi, twende. Nitapaki viatu hapo nisomee.
Kitabu ni Zaburi mlango wa 52 mstari wa 4.
Haleluya.
Kitabu ni Zaburi mlango wa 52 mstari wa 4.
Ndiyo.
Inasema, umependa maneno yote ya kupoteza watu.
Ehe. Zaburi ya 54 mstari wa pili. 54 mstari wa pili Zaburi.
Sawa. Zaburi mlango wa 54 mstari wa 2.
50. Ehe.
Ee Mungu, uyasikie maombi yangu,
E Mungu, uyasikie
Uyasikilize maneno ya kinywa changu.
Uyasikilize maneno ya kinywa changu. Haleluya. E Mungu, uyasikie maombi yangu na uyasikilize maneno ya kinywa changu. Haleluya. Nataka nikufundishe kitu wakati nafundisha mambo na maombi. Tunaomba sasa hivi. Mimi nimeenda nikimaliza, tunaomba sasa hivi mambo na maombi, ili Yesu akusikie na ibada zako zifae mbele za Bwana, kama Daudi anavyosema, e Bwana, uyasikie maombi yangu, alafu kisha uyasikize maneno ya kinywa. Haleluya.
Amina.
Kwanza kabisa mpendwa, ukiwa unaenda kuomba, kitu cha kwanza tubu. Baba, ninatubu. Toba ikishatangulia, hata kama kulikuwa na uchafu mbele itatoka, maana ukitubu Yesu anabeba. Si maandiko yanasema Mathayo 11:28, njooni kwangu enyi mnaolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Unapotubu usiangalie umemkosea nani. Wewe jambo la kwanza, ikiwa unataka kuingia kusali, tubu, mwambie Baba, mimi ni mkosaji, nisamehe, beba mizigo yangu. Kuanzia hapo breakthrough ya kuomba imekuja yenyewe, kwa sababu unapotubu tu kitu ulichokuwa umekosea na umesahau, yeye ashabeba, kwa sababu umetubu. Sasa unapoendelea kuomba unapata breakthrough na maombi yana flow tu. Lakini huwa tunaenda na shida zetu. Baba, nataka nusu mkate. Baba, nataka mia. Hujatubu baba. Kwanza anza kutubu. Haleluya. Unapeleka hoja zako mapema. Ukishatubu na umwambie Yesu, nitakase, mimi ni mwenye dhambi, Baba nisamee mahali nimekosea. Kumbuka amesikia na amebeba, si ni sawa? Step ya pili ni kusamehe watu makosa yao. Marko 11:25. Ninyi mnapoingia kusali, anzeni kusamehe watu makosa yao. Yaani huna shida na mtu, ushamsamehe kila mtu, na huku ushatubu kwamba Yesu nisamehe, umetakasika tayari na umesamehe watu. Jambo la tatu sasa, nenda na hoja yako. Baba, ninaomba Yesu, kesho nikiamka nipatie kibarua, natoka na nitatoka na jina lako. Sasa Yesu anakusikia ukiamka asubuhi, unarudia, Baba, sasa ninatoka, nitangulie. Huko unakoenda njia zitafunguliwa na njia zako zote zitakuwa sawa. Kama unakuja kanisani Jumapili, anza kutubu. Baba, kama nilikwaza mtu pale kanisani, kama nimekwaza watu popote, nisamehe, nami nawasamehe wote ambao nimewakosea. Baba, fanya namna hiyo. Hivi naenda kanisani, nataka niwe mtakatifu. Ukija hapa hata ukiimba mambo iko sawa, ukifanya lolote mambo iko sawa. Hoja zako zote ukipeleka kwa Baba iko sawa. Lakini huwa tunajifunga wenyewe, tunapeleka mahitaji yetu mwanzo. We unataka usaidiwe na huku umefunga moyo wako, utasaidika vipi? Anza kujifungua kwanza na ujikubali kwamba mimi ni mkosaji. Haleluya! Ndipo Daudi anaingia katika maombi, anasema, e Bwana, uyasikie maombi yangu na usikize maneno ya kinywa changu. Yaani bado anaomba tu Mungu asikize maombi yako, kwa sababu ukienda na moto hatasikiza maombi yako. Anza kutubu, samehe watu, mwambie Baba, nitakase, nitakase wewe, sina mzigo na mtu. Basi ondoka mahali pale, taja mahitaji yako, angalia nyumba yangu, angalia ndoa yangu, angalia watoto wangu, namna hiyo, na mambo inakwenda kama Daudi anavyomwambia Bwana, sikiza maombi yangu. Na leo Yesu atasikiza maombi yetu. Leo Yesu atasikiza maneno ya kinywa chetu. Tutakaposimama, tubu kwanza. Wapendwa, hili jambo najaribu kuliongea, lakini bado watu hawajalitambua vizuri. Nimewaambia kuna watu wanaingia kanisani kila Jumapili na dhambi zao na makosa yao vile vile, na wanaondoka nayo kwa sababu ya kutotubu, si ni sawa? Lakini utakapojikubali na kutubu, Yesu abebe ule mzigo uliotoka nao nyumbani, alafu ubaki huru. Hata ukiondoka hapa utakuwa unacheka tu, maana umetakasika. Haleluya, umetakasika na maombi yako yamesikiwa. Hivi Daudi anaposema Bwana uyasikie maombi yangu, si kuna maanisha kuna watu wengine Mungu asikii maombi yao?
Kwako ambao Mungu asikii maombi yao na maneno ya vinywa vyao, nao wameokoka vile vile na wanaomba, lakini Mungu asikii kwa sababu bado hujatubu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kama mimi Ongoro nikiwa na mzigo ndani yangu, hata nikaenda mbele za Bwana ni kazi bure. Maana nitapiga kelele, nitapiga kelele, mzigo wangu niko nao vile vile. Ni kama uende chooni alafu usivue suruali, utabaki na mavi yako hivyo hivyo na utarudi nayo nyumbani. Haleluya. Ni lazima utoe nguo ndio mavi itoke. Haleluya. Sasa wewe hutaki kutoa nguo, mavi yatatoka vipi? Si utarudi nyumbani na mavi yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Toba ndiyo njia ya kweli na toba ndiyo utakaso wa kweli. Baba, sikia maombi yetu hapa leo. Mungu anaenda kusikia maombi yetu. Wakati tutaanza kuomba, anza kutubu. Toba kwanza. Usiangalie umekosea nani lini. Wewe tubu tu, mwambie Baba, mimi natubu, mimi ni mwenye dhambi, natubu, natubu. Na utakuja kusikia mzigo umeondoka. Haleluya. Kuna kitu wanaangalia sana katika ndoa zetu, ndio upate bibi na bwana wanaongea wakicheka free namna hiyo, huwa wametoka mbali sana na wamevumiliana mambo mengi na wametubu sana. Haleluya. Familia inayocheka pamoja, bibi na bwana, hapo kuna utakaso umefanyika. Si rahisi kupata mke na mume wanacheka, watacheka tu mbele za watu hapa, wakifika kwa nyumba ni shida. Lakini mkikombolewa kweli na mizigo yenu kubebwa na Kristo, mtacheka hata mkiwa wawili, mtataka kutia story. Mama pasta hivi anaenda bara, najua ameanza kunitamani. Najua hata hajafika bara, lakini ananitamani tu. Haleluya, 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 kwa sababu ya msamaha na toba ya kweli. Haleluya. Ndugu Jackson, tenda wema. Kuna vijana huko walitia wasichana watu mimba wakakimbia, inawafuata mpaka leo. Ukitenda tu ule uovu unakufuata. Vijana mnasikia? Ukitenda ubaya, si sasa uko sijui 20, ukifika 40 ndio ule ubaya unakuja sasa. Utatoa mifuko yote na huna hata peni, kwa sababu ya ule uovu uliote. Lakini ukifika 50, 40 pesa zimejaa, maana wewe ni mtu mwema. Mfuko wa nyuma hata ugusi kwanza, unagusa hizi za mbele, maana huu wa nyuma ni mzito, unauacha kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi wote tutubu na Bwana atembee nasi na jina lake likazidi kutukuzwa. Maneno ya kinywa changu acha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu acha yatawaliwe na wewe Bwana. Mawazo ya moyo wangu acha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu acha yatawaliwe na wewe Bwana. Zaburi 19 mstari wa 14. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Imba. Soma mtumishi, soma Zaburi 19 mstari wa 14 inasemaje?
Zaburi mlango wa 19 mstari wa 14.
Ehe, ndiyo.
Nasoma kwa uwezo wa Yesu. Maneno ya kinywa changu
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu
na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako,
yapate kibali mbele zako, E Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu.
Ee Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu.
Haleluya. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Jiulize swali, maneno ya kinywa changu na mawazo yangu yatapataje kibali machoni pa Bwana? Mpaka utubu mpendwa, mpaka usamehe, mpaka uachilie, ndiyo maneno yako yatapata kibali Machoni pa Bwana. Haleluya!
Amina.
Bila hivyo tutaomba sana, tutafunga sana, tutaimba sana, lakini bila kutubu na kusamehe wengine na kutenda mema, maneno yetu na mawazo yetu hayatawahi kupata kibali mbele za Bwana. Haleluya! Ndiyo yapate kibali, kuna kitu lazima ufanye. Daudi anasema pale tumesoma nyuma 54 ya kwamba Bwana, maombi yangu uyasikie maombi yangu. Atasikiaje maombi yetu? Mpaka tuwe tayari kuwa wema mbele zake ndiyo asikie maombi. Haleluya! Nikikukumbusha tu Methali 21 mstari wa 27 inasema, sadaka ya mwenye dhambi ni chukizo kwa Mungu, si ajabu aitoae mwenye dhambi. Si ni sawa? Si unajua hata maombi ni sadaka? Kama hata maombi ni sadaka, sasa ikiwa wewe si mwema, maombi yako na sadaka yako yanakuwa chukizo, hayapati kibali. Haleluya! Ukitaka kuomba vizuri, maombi yako yapate kibali. Mimi huwa nazungumza sana hili jambo, lakini sijui wengi huwa wananielewa vipi. Mimi husema haina haja upige kelele siku nzima hati unaomba na uko na nafasi ya kutubu na kusamehe watu na kutenda mema, lakini hutaki kutubu, hutaki kusamehe, hutaki kutenda mema, unataka kuchukua siku nzima umejifungia, unapiga kelele. Wewe unafanya kazi bure, zero work. Haleluya!
Amina.
Wewe tubu, samehe watu, tenda mema, uone kama utukufu hautakuja kwako. Haleluya! Hapa ndipo watu wanapokosea. Leo mmegundua ya kwamba kuna maneno hayapati kibali, kuna maombi ya watu hayapati kibali, kuna mioyo ya watu haipati kibali mbele za Bwana kwa sababu hawana taratibu. Taratibu ni kutubu. Kama mimi Ongoro ninatubu kila siku na mimi ni mchungaji wenu, lazima nikianza tu kuomba Bwana nisamehe. Alafu kuna wengine wametumwa na shetani duniani kuja kusema kwamba toba ni ya nini na tulishaokoka. We, hapo ukisikia ndiyo sasa watu wanapotea. Toba ni ya nini na tulishaokoka tukabebewa dhambi zetu? Hakuna kitu kama hiyo. Haleluya. Wewe unapoenda katika kuomba, anza kutubu, samehe watu, alafu baadaye tenda mema. Na hata usipofanya hivyo vituko vingine, Yesu anakusikia na anasikia maombi yako, kwa sababu kuna nafasi imewekwa ya Bwana ama maneno ya kinywa chako kupata kibali mbele za Bwana. Sasa swali ni ujiulize, mimi maneno yangu yatapataje kibali mbele za Bwana? Maneno yako ni maombi, ni ufanye nini ndiyo Bwana imguse, ageuke, angalie, na huyu JR leo anasemaje? Huyu JR huyu mpatieni basi milioni 2 hapo. Haleluya, kwa sababu umetenda mema, si ni sawa? Mungu atageuka kuangalie kwa sababu ya wema wako. Kitambo walikuwa wanasema harufu ya sadaka za kuteketezwa ndio Mungu anasikia alafu anajibu. Yaani ulikuwa ukiteketeza mbuzi wako, ng'ombe yako, ile harufu ifike wapi? Mbinguni, ndio Bwana asikie kwamba sadaka yako ni nzuri au ni mbaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimekufunza tu jambo moja rahisi leo. Siku yoyote ukienda kuomba, tubu, ukifuatia na kusamehe wote na ukifuatia na mahitaji yako, alafu ukitoka katika hiyo maombi, tendea watu wema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaona dada yetu amesema alituma pesa wrong number, jamaa akachukua pesa akamwambia, we mama, kwenda zako wewe. Jamaa akatulia, kumbe Roho Mtakatifu yuko tu. Askari, unajua hapo umekaa una askari na ujui. Hata mimi hapa nina wawili wako huku na huku.
Ndio.
Mmoja akatoka akaenda akamwambia yule jamaa, wewe una mchezo. Unajua nani unamchezea kule? Yule ni Fatuma. Si Fatuma Muhammad, ni Fatuma Jesus. Jamaa aliposikia hivyo, sema hapana. Kama ni Fatuma Jesus, chukua pesa zako, akaregesha haleluya. Maana Fatuma Jesus hachezewi. Haleluya. Haleluya. Akaregesha. Na wengine wanatuma na zinapotea, lakini yake ilirudi baada ya masiku. Maana yule jamaa hata kulala kulimshinda. Unajua kama wewe ni mtenda haki, mtu akikutendea mabaya, Yule jamaa kile kiapo kichapo atakachokuwa na kula kule hata halali usiku, anafikiria tu, la, sasa nimechukua 500 ya huyu mama, pengine huyu mama ni mchawi bwana, pengine ni wale waganga wa kutoka Ukambani, huyu mama ni mchawi. Kwanza Mombasa huko majini mengi, Fatuma hivyo, Fatuma Omari, asubuhi tayari yuko mbio kwa M-Pesa, mregeshee. Yaani anatishwa tishwa tu, haleluya, mpaka itarudi kwako vile vile, maana cha kwako kinalindwa. Pigia Yesu makofi mengi. Tukiwa hapo kwa M-Pesa kidogo, tukiwa hapo kwa M-Pesa, ninakuomba sana mpendwa, roho ya tamaa tulifundishwa na mzee Tuti, na kuomba sana usiwe mtu wa tamaa wa vitu vya bure bure. Haleluya. Hii ishike sana. Wewe usiwe vitu vya bure bure unapenda. Hapo ushajiingiza kwa shetani kabisa. Ni lazima waliookoka kweli wawe na msimamo na Mungu wao. Haleluya. Hata mimi mnavyoniona ni mchungaji leo, kuna mambo ningekuwa nakubaliana nayo singekuwa mchungaji, maana katika mtazamo ya macho ya watu yalikuwa yanaona Ongoro anakosea, lakini nilikuwa na msimamo kwamba hii ndiyo ya roho na tutaenda hivi. Haleluya. Katika mambo na M-Pesa, ukitumiwa pesa wrong number, tafadhali ondoa tamaa. Hata we mwenyewe mpigie mwenyewe umwambie umetuma pesa hapa, kuna shida gani? Hata mimi kuna wakati watu hutuma na pengine ni watu nawajua, lakini ni namba geni, mpaka nimuulize wewe ni nani? Oh, mimi ni fulani. Oh, basi ni sawa. Lakini usiingiwe na tamaa ya kwamba imekuja yenyewe, imeanguka yenyewe, ni kununua nyama na kuchoma. Wacha nikwambie ni hatari hiyo, si ni sawa? Hata vijana mnanisikia, ondoeni hiyo tamaa. Ondoeni hiyo tamaa, usipende vya bure. Ikiingia pesa kwa simu yako na si yako, muulize mwenyewe umregeshee. Hiyo ndiyo wema ambayo Yonathani alikuwa anamtendea nani? Daudi.
Yesu ameleta.
Yesu alete namna hiyo, muulize mwenyewe. Yesu mpaka utoe jasho. Haleluya. Haleluya. Yesu labda ameleta kwa sababu ukimpigia umwambie, umetuma 2000 hapa ni za kwako. Ndugu yangu pole sana. Ilikuwa imeenda bahati mbaya, hata ilikuwa ni pesa ya shule. Okay, sawa basi reverse. Alafu ana reverse, kama ni ku reverse. Siku hizi hatuwatumii tena, ukimtumia unaweza tuma hata na zako. Akireverse, alafu atakuachia 200, 300 akutumia, hiyo ndio Mungu amele. Ile amekuachia kwa hiari yake ndio Mungu amele, lakini sio ile ya kunyamaza nayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa ni mbaya, tamaa imeua wengi. Hivi sasa nina karibu watu wanne wanaoza Shimo la Tewa kwa kununua simu kubwa kubwa hizi. Amenunua simu bei rahisi tu, 3,000, 4, 5, 10 hapo, na simu inauzwa 100,000 nao. Kumbe ile simu wakati inapoibiwa, yule mwenyewe aliyeibiwa aliuawa, alafu unakuja unapatikana nayo wewe, unaenda na kesi ya mada kwa sababu ya tamaa. Tuambie ni kina nani waliokuuzia, huwajui, washaenda. Wewe ndio uliua. Watu wako jela mpaka leo wanaoza kwa sababu ya nini? Tamaa. Ondoa tamaa kabisa katika maisha yako, ondoa, itakupeleka pabaya na itakuharibia sifa. Soma kitabu cha mwisho tuingie kwa maombi, Zaburi 20:7. Ningependa na waomba wapendwa, tunapoingia kwa maombi, sitaki mtu kutoka nje, nataka tumuite Yesu asikie maombi ya mahali hapa. Yesu atusikie, tupate kibali mbele zake, tuondoke mahali hapa tukiwa watakatifu. Namalizia na hicho kitabu tu, alafu tunaenda kwa maombi. Haleluya. Kabla hujasoma, nilikuwa nataka kuwakumbusha pale pa hizo pesa na tamaa, si ni sawa? Na heshima ya mtu mwenye pesa. Hata kama hujaheshimiwa kama mtu mwenye pesa, usiogope, maana kuna wakati siku yako itafika, si ni sawa? Wewe usiwe na wasiwasi, siku inakuja na itafika. Haya, twende mtumishi.
Kitabu ni Zaburi mlango 20 mstari wa 7 inasema, hawa wanataja magari
Ehe. Hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi,
na hawa farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana,
lakini sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu.
la Bwana Mungu wetu.
Hawa wanataja magari yao, hawa wanataja farasi zao, hawa wanataja pesa zao, hawa wanataja mali zao, lakini sisi hatuna wa kumtaja. Sisi tuna jina moja tu, Yesu Kristo. Ukitaja jina Yesu, yote iko sawa, chochote unachotaka utapata.
Sisi hatutaji magari. Ukifika kwa matajiri watakwambia nina gari 5, nina gari 6, nina gari 7, nina nyumba 8, nina vitu, nina vitu. Sisi hatujisifu wala kutaja mambo yetu. Tuliyo nayo ni kwa ajili ya Kristo, naye Kristo tunamtumainia zaidi. Hatuna wa kumtaja popote tuendapo. Tukiwa kwa krusedi tunamtaja Kristo, tukiwa kanisani tunamtaja Kristo. Hatujisifii mali zetu, hatuna la kujisifia, ila tunajisifia Kristo. Matendo ya Mitume 12 ama 4:12 inasema jina lenyewe ni Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Sisi hatuna wa kutaja, sisi tuko na Kristo peke yake. Kristo ndiye ambaye tunamtaja. Tenda mema na hilo jina litakuinua. Tenda mema na hilo jina litakubeba. Tenda mema na hilo jina litakuongoza. Jina, jina, nilipendalo jina, Yesu ni jina tamu, nilipendalo jina, jina, nilipendalo jina, Yesu ni jina tamu, jina, jina, nilipendalo jina, Yesu ni jina tamu, nilipendalo jina, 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 nilipendalo jina, Yesu ni jina tamu, nilipendalo jina, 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 nilipendalo jina, Yesu ni jina tamu, nilipendalo jina, jina. Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi. Tengeneza, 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 tengeneza. Kibali chako utakapozungumza naye, utakapoongea naye, utakapoachilia maneno ya kinywa chako atayapa kibali, maombi yako atayasikia. Zungumza na Yesu. Oh, zungumza na Yesu. Yesu anakupenda, anataka tutakasike, anataka tutakasike.
Zungumza na Yesu. Ni mchana mwema. Yesu yuko tayari kusikia maneno ya kinywa chako. E Bwana, uyasikie maombi yetu. Bwana, uyasikie maneno ya vinywa vyetu. Ni wakati wako mpendwa kutamka jambo. Yesu anataka kusikia maneno ya kinywa chako. Ni wakati wa wewe kutamka jambo. Yesu anataka kubariki moyo wako. Yesu anataka kubariki moyo wako. Yesu anataka kubariki maombi yako. Ni wakati wa wewe kutamka jambo. Ni wakati wa wewe kutamka jambo. Haya, shetani tunakukataa, pepo mchafu tunakukataa. Siku zote umetutatiza, umejificha ndani mwetu kwa mambo yasiyofaa. Leo tunakukataa, makunyanzi yote, takataka zote, vitu vyote ndani mwetu, hasira, masengenyo, vita na wivu, leo tunakataa. Yesu, Yesu, sikia maombi yetu, tutakase, tutakase. Nena na Yesu. Yesu anataka kusikia sauti yako. Yesu anataka kukutakasa. Ni wakati wa kufungua kinywa chako. Yesu anataka kukutakasa maneno ya kinywa chako. Yesu anangojea sauti yako. Yesu anangojea sauti yako. Yesu anangojea maneno ya kinywa chako. Fungulia kinywa chako, mwambie Baba nitakase, mwambie Yesu ninatubu, Yesu ninatubu, nitakase, takasa, takasa roho yangu, ili ukatamalaki maneno ya kinywa changu, nayo yakapate kibali mbele zako. Mwite Bwana, mwite Yesu, ongea na Yesu. Haya, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anafanya msako. Roho ndiye huyo anafanya msako. Roho ndiye huyo anafanya msako. Roho anararua, Roho anararua moyo wako, Roho anararua moyo wako, Roho anararua uchafu. Haya, kataa, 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 kataa uchafu, kataa uchafu. Roho anapita, Roho anararua, Roho anararua, ndiye huyo, ndiye huyo anararua, anatoa, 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 anang'oa, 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 anang'oa. Kuwa tayari mpendwa, kuwa tayari, kuwa tayari. Yesu, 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 Yesu anataka kusikia maneno yako. Yesu anataka kusikia kinywa chako. Yesu anataka kusikia unanena nini. Nena na Yesu, fungulia kinywa chako. Oh, Roho Mtakatifu, Roho tawala, Roho tawala, Roho tawala, takasa, takasa, takasa. Oh Yesu, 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 tembea ndani mwetu, fanya msako, fanya msako. Oh Baba, hatuna mwingine wa kumsifu ila ni wewe Baba. Hatuna mwingine wa kumsifu ila ni wewe Kristo.
Tutakase kwa kila njia. Roho tawala, Roho tawala, Roho tawala. Haya, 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 haya. Roho tembea, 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 tembea ndani mwetu, tembea ndani mwetu. Fanya msako, fanya msako, fanya msako, fanya msako. Utaokoka kwa maneno ya kinywa chako, utaokolewa kwa maneno ya kinywa chako. Ah, Yesu. Haya, haya, haya. Shetani tumekukamata. Shetani una mamlaka. Tumekukamata, tumekukamata. Roho fanya kazi, Roho fanya kazi. Takasa, takasa, ondoa makunyanzi. Oh Yesu, tunatubu, tunatubu ukaingie ndani mwetu. Tunatubu ukapate makao, tunatubu ukapate makao. Yesu tawala. Haya, ndio huyo, ndio huyo, Roho anaingia, Roho anaingia. Shetani na kukemea, shetani na kukemea. Oh, Yesu, Yesu tawala, Baba tawala, Yesu tawala, takasa, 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 takasa roho zetu Baba. Oh Yesu, oh Yesu, Baba tumwite nani kama sio wewe? Yesu ni wewe tu, hatuna wa kumwita, hatuna wa kumtaja, ni wewe tu Baba. Tenda katika kusanyiko hili, tenda katika kusanyiko hili, tenda kwa wamama, tenda kwa wazee, tenda kwa vijana. Tulia sasa, tulia sasa. Asante sana Bwana, asante sana, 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 asante sana Bwana, asante sana kwa wema wako Bwana, kwa wema wako, kwa wema wako Bwana, kwa wema wako, kwa nguvu zako Bwana, kwa nguvu zako, kwa nguvu zako Bwana, kwa nguvu zako. Pauline njoo hapa. Yvonne njoo mbele. Juliet njooni mbele. Njooni mbele. Baba, hawa ni watoto wetu.
Ndio Bwana.
Baba, hatutaki waangamie.
Yes.
Imenibidi niwaombee kila mara kwa jina lako, maana ulisema tuwe na bidii ya kuomba na kukesha.
Ndio Bwana. Yes.
Ninaweka mkono huu juu ya huyu msichana, bado yuko shule Baba.
Ndio Bwana. Yes.
Vita ni vingi katika maisha yake, mambo anayopitia ni mengi.
Ndio Bwana.
Kristo, nimeweka mkono huu nikikemea vita vyote vinavyomwandama.
Oh Bwana. Kemea.
Ninakemea, ninakemea, ninakemea katika
Kemea. Kemea. Jina la Yesu Kristo aliye hai.
nguvu zozote za giza, nguvu za mapepo, mashetani, waganga na wachawi wanaojikusanya na kujituma ndani yake,
Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana.
Yes.
Kumpa vita, ninakemea, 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 ninakemea katika
Kemea. Kemea. Jina la Yesu Kristo.
Baba, kwa ishara ya mkono huu, wacha masomo yake yawe mema na maisha yake yazidi kuwa mema.
Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana.
Nimemtakasa kwa jina lako Yesu, mtangulie.
Yes. Ndio Bwana.
Asante Yesu.
Asante Bwana.
Baba, naweka mkono huu juu ya msichana huyu.
Ndio Yesu Kristo.
Wasichana wana changamoto Baba, vita ni vikali kwa wasichana wetu.
Ndio Yesu.
Baba, nimeweka mkono huu nikimtakasa kwa jina lako.
Yes. Ndio Bwana.
Nguvu zozote za giza, waganga, wachawi na mapepo, Yesu wanaotaka kumvamia, ninakemea, ninakemea, ninakemea katika
Ndio Yesu. Ndio Bwana. Kemea. Kemea. Kemea.
Jina la Yesu Kristo aliye hai.
kwa hawa wanaomwandama, ninatuma moto wa Roho Mtakatifu, ninasema wachomeke, wachomeke, wachomeke katika
Ndio Bwana. Chomeka. Chomeka. Jina la Yesu Kristo.
Shetani ni mwongo. Leo utachomeka, utaachilia kwa ajili ya Juliet, utaachilia.
Yes. Haleluya.
Shetani achilia, achilia, ninakung'oa, ninakung'oa katika
Haleluya. Haleluya. Jina la Yesu Kristo.
maumivu aliyo nayo katika mwili wake.
Ndio Bwana.
Baba, macho yake yana shida, sio shida za kawaida, bali ni shida za kipepo.
Yesu.
Shetani amevamia macho yake asipate kuona vizuri. Leo namtakasa Yesu, takasa macho yake, takasa macho yake, takasa macho yake, takasa macho yake katika
Ndio Bwana. Takasa. Takasa. Yes. Takasa. Jina la Yesu.
magonjwa yote ya giza yanayotumwa na kujituma dhidi ya msichana huyo, leo ninakataa, ninakataa, ninakataa katika
Yes. Tunakataa. Kataa. Jina la Yesu.
Baba, mfungulie milango ili ije iwe ni ushuhuda kwa kile umetenda katika maisha yake.
Ndio Bwana.
Oh Yesu, Baba, ninalia kwa ajili ya msichana huyu, umri wake bado ni mdogo, hati macho hayaoni. Baba, ana mwendo mrefu, mbona shetani amekamata macho yake mapema? Wewe pepo mchafu uliyetumwa, leo ninakukataa, nasema toka, ninasema toka, maumivu ya macho toka, shetani toka katika
Oh. Toka. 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 Jina la Yesu Kristo.
Baba, kuanzia leo mwili wa msichana huyu na hata macho yake wacha yakaone vizuri.
Yes. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Shetani tumemkataa, shetani tumemchoma, shetani tumemkemea katika
Oh. Kemea. Jina la Yesu.
tenda Baba, ili iwe ni ushuhuda kwako kwa mema unayotutendea.
Ndio Bwana.
Asante Yesu.
Asante Bwana.
O Baba Yesu Kristo, msichana huyu namjua hata ndani ya moyo wake. Yesu, nguvu zako za Roho zikakae ndani yake.
Yes. Ndio Bwana.
Baba, bado yuko shule na kule ni vita tu, mambo yasiyoeleweka yanatendeka sehemu zile. Baba, namfunika na uvuli wa Roho Mtakatifu.
Ndio Bwana.
Hayo mapepo, mashetani, waganga na wachawi ninawasambaratisha, ninasambaratisha, ninasambaratisha katika
Yes. Kisha Yesu.
mapepo yote ninang'oa, mapepo ninang'oa, mapepo ninang'oa katika.
Ng'oa. Jina la Yesu.
Asante, maana unaenda kutenda, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini.
Asante Bwana.
Amen.
Amina.
Mama Teresia, Roho amenikumbusha sikukupa nafasi, tafadhali nisamee na uchukue hiyo nafasi ili useme kile ulikuwa unataka kusema. Pole kwa huo muda sikuweza kukupa nafasi. Roho amenikumbusha tena nikupatie hiyo nafasi. Mpatieni maiki aseme kile alicho nacho. Alikuwa ameinua mkono
Nilikuwa nataka kuongeza andiko Isaya 58 mstari wa 7 na wa 8.
Isaya 58. Ungependa isomwe ama 57?
Asome. Nilikuwa naongeza kutokana na ule ujumbe ambao ulikuwa na
Ni sawa. 57 mstari wa 7, 58.
58, Isaya 58 mstari wa 7 na wa 8.
Amina.
Kitabu ni Isaia 58 mstari wa 7 inasema, je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi, umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nao.
Ehe.
Mstari wa 8. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakutafuta, utakufuata nyuma ukulinde.
Amina. Jieleze mtumishi. Uko na maiki hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Ni katika ujumbe wa mchungaji ni kwamba unapotenda mema hata wakati wa kufunga, maanake hii Isaya 58 inafundisha jinsi ya kufunga. Wakati unapofunga na kusaidia watu na kutenda mema ambayo yametajwa katika hicho kifungo, huo mstari huo, ni kwamba baada ya hapo ya kutenda hayo, nuru ya Bwana itakuandama mahali popote ulipo. Na hapo amesema usijifiche kwa ndugu, kuna hapo chini ni kwamba si usaidie yule mtu unayemjua, saidia mtu ambaye hauko karibu na yeye, si mtu wako wa karibu, humjui, yaani husiani naye kivyovyote. Hao ndio Bwana anataka tuwasaidie, ndiposa neno la Mungu lipate kutendeka juu yetu, ambayo ni hiyo neema ambayo itatuandama kila mahali tutakapoenda, hata kwa vizazi vyetu. Amina.
Amina. Si inapendeza? Si inapendeza sana? Unapotenda mema, mema yatakufuata. Kile ambacho nataka nijaribu sana upate kuelewa ni kwamba haina haja upige kelele masaa mengi, yaani tangu asubuhi mpaka jioni wewe ni kuomba tu. Unaingia maombi ya siku 7 na wewe hutaki kutubu na hutaki kusamehe watu, unafanya kazi bure rafiki yangu. Hata afadhali uchukue kiporo ule ulale, kwa sababu ikiwa utatenda mema, hizo kelele zako unazopiga zote ni bure. Haleluya! Jifunze kwamba ikiwa unafunga unatubu na unatenda mema, na ikiwa unaomba, unaomba ili maombi yako yapate kibali. Ndiyo yapate kibali, ni lazima uwe mtakatifu. Haleluya! Na hii itatusaidia sana. Kuna wakati tunabobea katika maombi, hasa mtu ambaye anatenda haya mambo niliyowaambia, hata akiingia katika maombi anabobea kweli, tena anabobea vizuri sana, na ikifika wakati wake anaacha na amebarikiwa, si sawa? Tusijifunze ya kwamba tukikosa tunaenda kuomba ama tunafunga. Umekosa, njia ni kutubu, sio kuomba na kufunga. Ukikosa ni utubu, sio uingie kuomba na kufunga, haitakusaidia, si sawa? Haleluya! Ni kama vile katika ndoa, mume mke mmekosana ama mume mmekosana. Sasa mimi Ongoro naingia siku 7, mama pastor amenikwaza, napiga 7 days. Haleluya, si sawa? Badala ya kumsamehe mimi napiga 7 days. Haleluya. Nimwambie sawa, umenikosea, si sawa? Lakini sio niingie maombi ama usiku ule ndo nianze, baba, angalia huyu mume wangu tena amelala hapo kitandani na mpointi, angalia huyu jamaa anakuwa ndefu huyu jamaa. Sasa hapo unaleta shari zaidi, si sawa? Haleluya. Tusonge karibu, niombe pamoja nanyi tumalize tuende nyumbani. Vijana tafadhalini, enukeni tu, msichoke. Nimependezwa na kijana Jido amekuja leo, lakini nilikuwa pale nyuma, hizo dance style si mbaya. Ukipiga wiki 2 utakuwa sawa, si sawa? Yaani sikumuona na haya mimi. Mtu yeyote anayempenda Yesu hana haya. Unazikwenda. Haleluya. Maana Yesu anataka kukuona unampenda kiasi gani. Inua mkono wako juu tu. Baba, ninaanza kwa kutubu Yesu Kristo. Baba, nisamehe mahali nimekosea. Nimesimama mbele za watumishi wako nikitaka kuwaweka mikononi mwako. Tumekuwa na ibada njema siku ya leo. Baba, tumetubu mbele zako ili maombi yetu na ibada zetu zikapate kuwa na kibali mbele zako. Baba, yoyote aliye mahali hapa na ametubu kwa makosa yake, amekubali kusamehe wengine, leo atakapopiga magoti, wacha kupiga kwake magoti kusiende bure.
Wacha kupiga kwake magoti kusimame na maisha yake, wacha kusimame na kazi yake, kusimame na ndoa yake, kusimame na maisha yake, maana yoyote anayekuita jina kwa utakatifu hatabaki bure. Ninajua Yesu unaenda kuwatendea wamama, unaenda kuwatendea wazee. Baba, wamejikubali leo ya kwamba wao ni wakosaji, wakalia mbele zako, wakapiga magoti wakitubu. Baba, sikia toba yao, sikia toba yao kuanzia sasa, sikia maombi yao wanapoliita jina lako Baba, itika. Ninajua unaenda kutenda kwa wote, maana yoyote anayekuita kwa wema, wewe humlipa kwa wema. Asante Yesu, asante kwa ufunuo wako, asante kwa maandiko yako, asante kwa hekima yako. Wote walio wagonjwa mahali hapa na watangazia uponyaji, kila mmoja akapate kupona.
Yes. Ndio. Ndio.
Aliye na mizigo ndani yake, wacha ukabebe Baba.
Yes.
Wote wanaopitia shida mbalimbali na waweka mikononi mwako.
Yes.
Tunapoenda kutengana kwa mwili, nenda ukatende jambo ndani yao Yesu. Watoto wakapone, vijana wakapone, wamama wakapone. Yesu, shikilia kusanyiko hili, hata mchakato wetu uko kwako Yesu.
Yes.
Yesu, tunaenda kuwa na mchakato mwezi wa 8.
Ndio Yesu.
Fungulia kazi na njia ili tukapate mapato ya kukutolea.
Kwa Yesu.
Asante Yesu, asante mama, asante mama, asante, asante mama. Pasta yuko safarini kuelekea sehemu za bara, yeye na wengine wote ambao wako safarini wiki hii, Baba walinde, linda wote walio safarini, nalo jina lako litazidi kutukuzwa.
Walinde Yesu. Ndio Yesu.
Oh, asante Yesu, tawala, tawala, tawala. Na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini, amina.